Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa sababu ya rehema na pendo lako ambalo linatenda kazi kwenye maisha yetu. Ninakushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umetufadhili katika siku njema ya Jumatatu ya leo, jinsi ulivyotukirimia neema ya kuingia na kutoka katika siku njema ya leo. Mioyo yetu imejawa na shukurani ikikusifu wewe. Mtunga Zaburi ya 6 mstari wa 5 anasema, huko kwa wafu hakuna anayekukumbuka, huko kuzimu ni nani awezaye kukusifu? Kwa hakika Bwana, sisi uliotuacha kwa neema yako tuwe na pumzi yako ya uhai, tuna kila sababu ya kukusifu Mungu kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Baba yetu unatutendea. Tunakushukuru Mungu wetu. Asante kwa kututia nguvu, asante kwa kututegemeza, asante kwa kutuhuisha, asante kwa kutupigania, asante kwa kutufunika na pendo lako. Ubarikiwe na kuinuliwa Mungu mwaminifu katika mambo yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru hata kwa ajili ya majira haya na wakati huu unapoenda kunena nasi neno lako la kinabii. Mungu wa rehema zote, ninaomba ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa Bwana Mungu, Mungu aliye hai akubariki sana kwa jinsi ambavyo umeendelea kutuombea, kwa jinsi ambavyo tumeendelea kuambatana pamoja, na nikusihi sana katika jina la Yesu, Ijumaa ya wiki hii, Jumamosi na Jumapili, nikusihi sana mpendwa wangu, ungana nami kwa siku 3 za maombi maalumu ya kumaliza mwezi wa 7. Sifahamu kwako, si kitu Mungu kutupa neema ya mwezi huu tumtumikie. Si kitu kwako kuwa na sadaka yako ya shukurani ya mwezi huu kumtukuza Mungu ambaye ametujalia neema pamoja nawe kumtumikia. Maishani mwangu katika mwezi huu nimeona baraka za Mungu nyingi sana, na moyo wangu umejawa na shukurani. Moyo wangu umejawa na shukurani. Wakati tunauanza mwezi huu, nilikutana na kijana mmoja ambaye nilishawahi kufahamiana naye miaka 10 iliyopita, na wiki 3 zilizopita katika mwezi huu nilikutana naye mazingira fulani, tukasalimiana, tukakumbushana jinsi ambavyo tumekuwa tukiwa na harakati za ujanani katika kumtafuta maisha na hapa na pale. Siku ya juzi nikapata taarifa kwamba yule kijana aliugua ghafla na kupelekwa hospitali na kufariki. Kijana mdogo na miaka 20 na kitu hivi. Na miaka 20 na kitu nadhani, kama sio 20 na kitu inawezekana ni 31 au 32. Kwa ni kijana mdogo ambaye alihitaji kupata neema ya kuendelea kuishi. Sasa ukizingatia yeye ni kijana, kwa nini Mungu aendelee kutuacha sisi wengine? Kwa nini Mungu aendelee kutuacha sisi wengine? Kwamba sisi ni wenye haki sana? Hapana. Hapana. Nilijiuliza maswali mengi nikakosa majibu ya haraka haraka. Nilichokuja kukumbushwa na Bwana ni kwamba neema yangu ya kutosha. Penda Bwana Mungu, neema ya Mungu imetutosheleza, ndiyo maana tuko hivi tulivyo. Kama neema ya Mungu hii ambayo Biblia inasema tusipokee bure, basi tunapaswa kufanya kazi kungali bado tuna neema ya nafasi ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ni long Mungu anatupa neema ya kuwa na pumzi ya uhai. Sisi sio kwamba ni wa maana sana, sio wa thawabu sana, hapana. Ni neema ya Mungu ndiyo ambayo imetufanya tuwe hivi. Kwa hiyo unaweza ukaungana nami kwa maombi ya shukrani ya kumaliza mwezi wa 7, lakini pia tukampangie Mungu dua zetu kwa ajili ya mwezi wa 8. Ndio mwaka 2022 unakatika. Umemtumikiaje Mungu katika mwaka huu? Miezi hii 7 inakatika, umemtumikiaje Mungu?
Bado ninakumbuka neno la kinabii ambalo Bwana alizungumza nasi wakati tunaanza mwaka huu, akatuambia kwamba yeye si Mungu dhalimu bali ni Mungu mwaminifu. Nimeuona uaminifu wa Mungu katika mwaka huu kwa namna ya kipekee, pamoja na kupita kwenye milima na mabonde mengi sana, lakini Bwana ameendelea kuwa pamoja nasi. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 na kuendelea, tumekuwa tukijifunza ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kanisa la Laodikia, akiliambia kanisa la Laodikia namna ambavyo iwapasavyo kumtumikia Mungu. Na ujumbe huu ni kwa ajili yetu pia sisi kama kanisa siku za mwisho. Kristo anaanza kumwambia nabii na mtume Yohana, anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Mistari mingine tutaendelea kuiangalia huko mbeleni kwa kadiri ya neema ya Mungu ambavyo anaendelea kutupa nafasi, lakini tumekuwa kwa siku mbili hizi tumekuwa tukiangalia uaminifu wa Mungu kwenye maisha yetu, hususan katika mwaka huu. Tumeuona uaminifu wa Mungu kwa namna ya kipekee mno. Tumeuona uaminifu wa Mungu kwa namna ya kipekee sana sana, mpendwa mwana wa Mungu. Na nilikwambia ninataka niangazie pamoja na wewe maeneo 10 ambayo Mungu amekuwa mwaminifu sana. Na nakushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukishare nami, umeona uaminifu gani mbele za Mungu katika miezi hii 7 katika mwaka huu. Inatia moyo jinsi ambavyo tuna recognize neema ya Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku. Jambo la sita ambalo ninaweza nikalisema, ambalo tunaweza tukaliona katika maisha yetu ya kila siku katika miezi hii 7 ya kumtumikia Mungu mwaka huu ni hili: uaminifu wa Mungu umekuwa ukitutegemeza kila siku. Uaminifu wa Mungu umekuwa ukitutegemeza kila siku. Kwa nini ninasema uaminifu wa Mungu umekuwa ukitutegemeza kila siku? Tunapita kwenye milima na mabonde mingi sana. Tunapita kwenye taabu na shida nyingi sana. Tunapita kwenye mahangaiko mengi sana katika dunia hii. Katika miezi hii 7 tumepita kwenye misukosuko mingi mno. Kuna misukosuko mingine ndugu, ukisimuliwa inaogopesha. Inaogopesha sana, lakini kwa neema ya Mungu tuko hivi tulivyo. Mungu yule yule, huyu huyu Mungu wa milele ameendelea kukujali kwa miezi hii 7. Ameendelea kukutunza mpaka leo na kesho na kila siku. Zaidi ya yote, Mungu ataendelea kukukinga na mateso. Ataendelea kukupa nguvu zisizokuwa za kawaida, mpendwa, kustahimili katika mazingira yoyote. Tunaendelea kusustain, tunaendelea kujipanga pia hata kwa ajili ya mwezi wa 8. Sikiliza ndugu, tujipange kukutana pia na changamoto. Tujipange kukutana na mateso na taabu na shida. Ndipo tutakapoendelea kumjua huyu Mungu tunayemtumikia katika maisha yetu ya kila siku. Kupitia uaminifu wa Mungu tunaweza kustahimili vyema katika mambo makuu kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Huyo Yesu aliyetuita katika ushirika wake. Tunapitia kwenye mambo makuu, lakini anatupa kustahimili, anatupa nguvu kwa uaminifu wake. Wakati mwingine maisha huwa yanatufanya tutilie shaka mambo fulani fulani ya Mungu. Wakati mwingine itatufanya tukimbie kutoka katika mazingira ya kukaa karibu na uwepo wa Mungu. Lakini mpendwa mwana wa Mungu, utakubaliana na mimi kwamba kupitia uaminifu wa Mungu tunaweza kubaki imara na wenye matumaini katika Kristo Yesu na katika nguvu zake. Ni ngumu sana kusustain, ni ngumu sana kustahimili kwenye dunia hii ngumu sana kama hatuna Yesu. Ninaweza nikakuaje? Ni ngumu sana. Mtume Petro sura ya kwanza, amini waraka wa kwanza Mtume Petro kwa kanisa sura ya 5 mstari wa 10, anajaribu kulisema hili kwa uaminifu wa Mungu, jinsi ambavyo Mungu huwa anatutegemeza kwenye mazingira magumu sana. Anasema hivi, lakini mkisha teseka muda mfupi, Mungu aliye asili ya neema yote na ambaye anawaiteni kuushiriki utukufu wake wa milele katika kuungana na Kristo, yeye mwenyewe atawakamilisheni na kuwapeni uthabiti nguvu na msingi imara. Kwake yeye mamlaka milele na milele. Amina. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu atatustahimilisha katika mapito yote, na hili ni ombi langu mpendwa mwana wa Mungu, kwa uaminifu wake Mungu akupe kustahimili, Mungu akupe neema ya kupiga hatua, Mungu aendelee kukufanya imara, Mungu aendelee kuinua kiwango chako cha imani kumtumaini yeye katika miezi hii iliyo mbele yetu, ambayo Bwana ameendelea kutupa neema ya kuendelea kumtumikia kila kuingia na kutoka kwako. Mpendwa, ninakuombea neema ya Mungu kukutengeneza, ninakuombea neema ya Mungu kukuthibitisha, ninakuombea neema ya Mungu kukutia nguvu, kwa sababu uweza na mamlaka yana yeye Mungu wa kweli na wa milele, na Bwana ataendelea kufanya hivyo kwa ajili ya utukufu wake. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza. Wewe ni Mungu mwema na mwaminifu sana. Kati nyingi umekubali kuruhusu tupite katika mapito kadha wa kadha katika maisha haya, lakini Bwana hujawahi kutuacha. Tunakushukuru sana Mungu mwaminifu kwa sababu ya neema hii ya kipekee. Na ninakushukuru kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye amekuwa akipita kwenye shida na tabu, na wakati mwingine amefika katika mazingira ambayo ameshindwa kustahimili. Mpendwa mwana wa Mungu, wewe ambaye umepita kwenye misukosuko na yamkini kabisa umefika mahali unaanza kuona dalili za kukata tamaa, Bwana yuko pamoja nasi jioni ya leo, anataka kuhudumie. Weka mkono wako kifuani ninapoenda kuomba nawe, lakini acha niombe na wewe ambaye inawezekana ulianguka na kurudi nyuma, unataka kutengeneza na Bwana. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi, nimeanguka na kurudi nyuma, lakini nimesikia neno lako limenitia nguvu. Naomba unirehemu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, ninaomba uniimarishe katika jina la Yesu. Amen. Hebu tulia, nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba mtakatifu, Mungu wa milele, ninakushukuru kwanza kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye ameamua kufanya toba jioni ya leo. Ninaomba umtakase katika roho, nafsi na mwili wake. Umesema wowote tutakaowaondolea dhambi, Bwana watakuwa wameondolewa. Na kwa mamlaka ambayo Mungu umenipa, Bwana, ninatangaza kufutiwa uovu, makosa na dhambi kwa mtoto wako huyu na kumweka huru aweze kukutumikia wewe. Mtakase katika roho, nafsi na katika mwili wake. Naam Baba, ninamleta mtoto wako huyu ambaye amekata tamaa, amevunjika moyo. Baba, ninamuinua madhabahuni pako jioni ya leo. Baba, ninaomba ukamshike Bwana kwa mkono wako wa neema. Baba, ninaomba nguvu yako ikamwatamie. Baba, ninaomba uweza wako ukamwatamie. Ninaomba mkono wako wenye nguvu Bwana ukapate kumsaidia kusonga mbele. Ninaomba Mungu ukafufue upya matumaini ndani yake ya kukuamini na kukutumaini wewe Bwana. Ninaomba Mungu ukapate kumsaidia. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana wewe huo unamponya nayo yote. Nami ninaomba Bwana ukapate kumshika mkono tena akaweze kusonga mbele. Anahitaji neema yako Mungu ya kuendelea kuvuka. Anahitaji neema yako Mungu ya kuvuka katika jaribu na mtihani uwe Bwana. Wewe mwenyewe umeahidi ya kwamba hutatuacha wala kutupungukia. Basi Bwana, kama uishivyo, ninaomba ukamtengeneze mtoto wako huyu. Ninaomba ukamuimarishe. Ninaomba ukamtie nguvu. Ninaomba ukampe neema kusonga mbele tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa wangu, nikutakie jioni njema yenye baraka. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida yoyote, Shagiru. 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja